Tukiendelea ni kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema serikali bado haijatoa uamuzi kamili kuhusu ni lini shule zitafunguliwa tena. Alipofika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu elimu na utafiti, Magoha alisema swala hilo linafaa kuamuliwa na wizara mbalimbali na sio wizara ya elimu pekee. Haya yalijiri huku shinikizo zikitolewa kwa serikali kutangaza tarehe kamili ya kurejea kwa masomo ama kurejelewa kwa masomo. Ripota yetu Gladys Mungai na taarifa kamili.
Huku takriban asilimia 60 ya wanafunzi milioni 15 walio katika shule za msingi na za upili wakidaiwa kukosa elimu inayotolewa kwa njia ya mtandao kutokana na ukosefu wa teknolojia, Waziri George Magoha alikuwa na wakati mgumu kuelezea kamati ya bunge la kitaifa kuhusu elimu ni lini serikali itafungua shule.
Collaboration with the other agents, be able to give us a kind of an indicative direction on how the ministry intends to manage this crisis.
Thank you.
If we are going to start all over again when things open up, then what is the objective of the current e-learning that the ministry engaged with? And is that objective, has it been passed on to the public? Because that is what is causing the anxiety, that some are learning and some are not. But if the objective is clear and the other people know that when it opens, I'll get what I need to pass the exam that will come before me.
That we should not pretend that we know when this pandemic is going to end. So when you honorable members are pinning me down to give specific dates and figures, can you allow me to say you are not being fair to me? I do not know whether the cases we shall release today are going to be 100 or 20 or 300. So when government is being cautious, it is not because we are flip-flopping.
Wizara ya Elimu iliambia kamati hiyo kwamba mafunzo yanayotolewa kwenye runinga na redio yanakaguliwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mafunzo yafaayo, huku serikali ikipanga kutoa mafunzo maalum kwa wanafunzi kuhakikisha wamewafikia wale walio mbele katika mtaala shule zikifunguliwa.
Quality assurance teams to assess the coverage and impact of e-learning on learners across the country, and if so, could the chairperson table a report on the same?
I want to confirm to honorable members that yes, we have guidelines which are drawn from the Kenya Institute of Curriculum Development Act, which guides all of us on this particular question on electronic media learning for schools.
The situation becomes completely out of control, then we shall have to bite the bullet. The children are alive and they are at home. So what? They are at home and they are safe and they are alive. And if it means that they have to stay for a year, so be it. It is not only in Kenya where this is happening. But who knows? We could be in control in 2 months and we open and go to school. So please don't open a metal pipe and force me to say, give us dates.
Hakikisho hilo limejiri kufuatia shinikizo kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotaka kujua tarehe kamili za shule kurejelea masomo.
What the country needs from the ministry are definitive messages on the way forward. As the bag continues to remain with us, it is expected that the Ministry of Education could get bona fide leaders of the key stakeholder entities in education in a constructive dialogue to reflect together and plan the way forward. So far, the Ministry of Education has only made random and ad hoc pronouncements.
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anasema hatua hiyo ni muhimu ikizingatia kwamba maelfu ya wanafunzi wanaoelekea kufanya mtihani wa kitaifa hawajui hatima yao.
Syllabuses have not been covered and may not be covered. Our exam-based education is about syllabuses. We cannot change direction in the midstream To pretend that all is well.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imesema kwamba wale wanaotoa mafunzo ya ziada bila idhini ya serikali watakumbana na mkono wa sheria. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.